Kufichua vitu vilivyofichika. Luka sura 8 na ule mstari wa 17. Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Naomba usome nyuma yangu. Sema, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya kufichua vitu vilivyofichika, kufichua ni nini? Kufichua ni kufunua jambo lililokuwa limefichwa, au kufunua au kutoa siri au ukweli uliokuwa umefichika. Tunapozungumza kwa habari ya kufichua, ni kufunua jambo lililokuwa limefichwa au kutoa siri au ukweli uliokuwa umefichika. Yanaweza yakawepo mambo katika kanisa ambayo yamefichika na hatuyafahamu na hatuyajui. Sasa yanapowekwa wazi ama yanapojulikana, maana yake kwamba ile siri inakuwa imetolewa. Kwa hiyo tunapata kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimejificha. Mafanikio yoyote ama kutokufanikiwa kokote, nyuma yake kuna siri inayosababisha kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Kwa hiyo ile siri inapokuwa imewekwa wazi, maana yake lile jambo lilokuwa limefichwa limekuwa limefichuliwa. Sema ni siku za kufichua, na kila kilichofichwa lazima kifichuliwe. Kwa unapozungumza kufichua, ni kitendo ambacho kinafanyika baada ya jambo kuwa limefichwa. Kitu kinapokuwa kimefichwa, kinapowekwa wazi, tunasema ni kufichuliwa. Sasa kuna mambo mangapi ambayo yamefichwa? Yako mambo mengi. Yako mambo mengi kwa habari ya kanisa ambayo yamefichwa, ambayo tunataka tuyaone yakiwa wazi. Kwa nini kanisa lipige hatua? Tumesikia prophecy nyingi, tumesikia jumbe nyingi, tumekuwa na jitihada mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia huku na kule, kuhubiri injili, mikutano kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kanisa halipati viwango vya kukua? Tunafunga na kuomba na kadhalika, na mambo mengi yanafanyika, lakini kwa nini kanisa halipati hatua ya kufanyaje, ya kukua? Tumefanya shuhuda nyingi, tumeshuhudia mara nyingi, tumetembea kila mahali mara kadhaa, tumefanya maombi mara kadhaa, watu wamefunguliwa, watu wameponywa mahali hapa ni wengi. Sasa okay, kwa nini kanisa halipiga hatua? Sasa wiki hii tutafichua kile kilichofichwa katika jina la Yesu. Haleluya. Sema ni siku za kufichua. Kwa unapozungumza kwa habari ya kuficha, kuficha ni kufanya vitu visigundulike ama visionekane au visijulikane mahali vilipo. Hiyo ndo sentensi, kufanyaje? Kuficha. Ukiona mtu ameficha jambo, maana yake hataki lijulikane, hataki ligundulike. Sasa kuna siri na kuna mambo ambayo yamefichwa, na tutaenda katika upana mkubwa sana katika maombi haya. Utashangaa baada ya maombi haya kuna vitu vingi vinafanyaje? Vinafichuliwa. Kuna siri nyingi zinatoka. Kuna mambo ambayo yalikuwa yamehifadhiwa yanakuwa wazi. Sema fichua. Sema tena fichua. Na Yesu Kristo atayafichua mambo haya kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anao uwezo wa kufichua, kwa sababu anasema kwamba kila kilichofichwa kitawekwa wazi, kila kilichofichwa kitajulikana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 28, Ayubu sura ya 28 na ule mstari wa 11, maandiko yanasomeka namna hii: ufunga vijito visichuruzike, na kitu kilichostirika hukifunua. Sema, na kitu kilichostirika hukifunua. Nani ambaye hukifunua? Mungu.
Mojawapo ya sifa za Mungu ni kuyaweka mambo wazi yaliyofichwa. Na mara nyingi sana adui huwa anaweza kuficha mambo ili yasiweze kujulikana. Ukashangaa mnapitia kwenye mambo kadha wa kadha yenye changamoto, lakini adui amefanyaje? Ameyaficha, msijue chanzo na msijue sababu. Kuna kipindi fulani cha nyuma Mtume Paulo alipokuwa anataka kwenda Wathesalonike, wakati amepanga mipango yake, Wathesalonike wa pili ile sura ya pili ule mstari wa 18, wakati amepanga mipango yake ya kwenda Thesalonike mara ya kwanza na mara ya pili hakufanikiwa ile safari. Aliposhindwa kufanikiwa ile safari akarudi kwa Bwana. Aliporudi kwa Bwana akamuuliza Mungu, mbona nimekuwa na mipango ya kwenda Thesalonike kuhubiri Injili, mambo hayaendi? Mungu akamwambia, sio mimi ninayekuzuia usiende. Maana yake akatafuta kujua siri, kwa nini haendi Thesalonike. Kwa jinsi ya mwilini zinatokea sababu. Ukienda kumuuliza kwa nini hujaenda Thesalonike, atakwambia kwamba palitokea tufani. Ukimuuliza kwa nini unakwenda Thesalonike, atakwambia kwamba kuna changamoto ilitokea, kuna hali ya kiuchumi ilitokea, kuna magonjwa ya mlipuko ilitokea, mipaka ikafungwa, kwa hiyo tukashindwa kwenda wapi? Thesalonike. Kwa jinsi ya mwilini alikuwa na sababu za msingi. Tukija tukikuuliza wewe sababu za msingi kwa nini kanisa liongezeki, ama tukimuuliza mchungaji kwa nini kanisa liongezeki, ana sababu nyingi za kutueleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambazo anaweza akafikiri zile sababu ni za kweli, lakini kumbe kuna sababu iliyojificha katika ulimwengu wa roho, na anayeweza kuifichua hiyo sababu ni Mungu. Na ndio maana tunamwona Mtume Paulo anarudi kwa Bwana. Aliporudi kwa Bwana akamuuliza Mungu, kwa nini nakwama kwenda Thesalonike? Mara ya kwanza na mara ya pili nimejitahidi kwenda, nimekwama. Mungu akamwambia, sio mimi ninayekuzuia, bali ni shetani anayekuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usifikirie kwamba ni kitu chepesi. Paulo alikuwa ni mtu mwenye neema ya ajabu sana. Wasomaji wa Biblia wanafahamu alikuwa anafufua maiti. Wasomaji wa Biblia wanafahamu alikuwa ni muombaji aliyekuwa anaomba kwa bidii na kwa juhudi nyingi. Lakini kuna wakati kuna mambo yaliyofanyaje hayaendi. Sasa sababu ni nini mambo hayaendi? Anakaa kwenye magoti, Mungu anamwambia sio mimi. Na tuna maombi haya ya siku tatu kufichua vitu vilivyofichika. Kwa nini mambo hayaendi? Mungu atatujulisha, Mungu atasema pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama Mungu alivyoweza kuzungumza na Paulo, anaweza kuzungumza na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuzungumza na sisi, hawezi kunyamaza wala hawezi kukaa kimya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Amosi sura ya 3 ule mstari wa 7 kama sikosei. Amosi sura ya 3. Amosi sura ya 3 ule mstari wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Maanake tukienda mbele za Bwana kwa uaminifu atafunua mambo yaliyojificha, kwa sababu ni sifa ya Mungu kufunua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ngazi yetu ya kwanza ya kwenda nayo, lazima twende kwenye maombi kama Danieli alivyoomba. Danieli aliomba maombi ya rehema. Maombi ya rehema ni mlango mkubwa sana wa Mungu kujifunua na kusema na sisi. Maana yake tunaenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu, kwamba tunakuja kama kanisa. Kuna namna tumejaribu kujitahidi na bidii kaza wa kaza, kanisa lisogee, lipige hatua, alipige hatua. Ni nini sababu? Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba toba juu ya makosa tuliyokosea, ili ya kwamba Mungu aweze kutusaidia na aweze kusema na sisi kwa wepesi, ili ni nini tufanye ili tuweze kupiga hatua. Ukisoma kile kitabu cha Danieli ile sura ya 9, ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19, maandiko yanasomeka namna hii. Danieli sura ya 9. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa magunia na kuvaa nguo za magunia na majivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja niweke sawa hapo kabla sijaendelea zaidi mbele. Tunamwona Danieli alifanya maombi haya ya rehema juu ya taifa lake la Israeli. Na wakati anafanya maombi haya walikuwa uhamishoni, walikuwa Babeli, walikuwa wamechukuliwa mateka wakapelekwa kule. Na ukisoma mambo haya yalikuwa yametabiriwa ama aliyazungumza nabii Yeremia. Kwa wasomaji wa Biblia wanafahamu kabisa wakati Yeremia alipokuwa anazungumza, alisema kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 25 ule mstari wa 11 mpaka wa 12, anazungumza kwa habari ya kwamba watachukuliwa watapelekwa utumwani. Ukisoma maandiko yanasomeka namna hii, Yeremia 25 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 12 inasomeka namna hii: na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Mstari wa 12, na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Wakati anazungumza Yeremia nabii, walikuwa hawajachukuliwa kwenda wapi? Utumwani. Na pia anaendelea kuzungumza kwenye Yeremia 29 ule mstari wa 10, anasema hivi: maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati Danieli anafanya maombi haya, alikuwa amekaa utumwani. Na wakati anafanya maombi haya ya rehema, kutafuta uso wa Bwana ili kujua kusudi la Mungu kwa ajili ya taifa lake, akaanza maombi haya. Wakati anaanza haya maombi, walikuwa wameshakaa utumwani na ile miaka imekaribia kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba Israeli walichukuliwa kwenda Babeli, ilikuwa mwaka wa 605 kabla ya Kristo. Na wakati Danieli anaanza kufanya haya maombi ulikuwa ni mwaka wa 537 au 38. Kumbuka kipindi cha Agano la Kale, kipindi cha nyuma kabla ya miaka tulionayo sasa, walikuwa na hesabu kwa kushuka chini. Sasa ukipiga hesabu wakati Danieli anafanya maombi haya, ilikuwa ni kati ya miaka 67. Maana yake ilikuwa imebaki miaka 3 watoke utumwani, warudi kwenye nchi yao, kwa maana ya kutimiza miaka 70 iliyokuwa imesemwa kinabii na nabii Yeremia. Sasa wakati Danieli anafanya maombi haya, akitazama kwa namna ya nje, haoni mazingira ya namna yote ya wao kurudi. Na wakati anaanza kufanya maombi haya, ilikuwa katika mwaka wa kwanza wa kutawala wa Dario. Kumbuka Dario alikuwa ni mfalme wa saba kutawala. Ukitokea kwenye utawala wa Nebukadneza aliyewachukua wa Israeli kuwapeleka utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Dario ulikuwa ni utawala wa ngapi? Wa saba. Alikuwa ni mfalme wa saba. Sasa anajaribu kuangalia miaka inazidi kusogea na haoni dalili zozote. Anaona kuna ukimya na mbingu zimenyamaza kimya. Kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu ambaye ni msomaji mzuri, akaanza kutafuta habari za kujua. Na wakati anaendelea kusoma, akasoma habari za nabii Yeremia katika kila ambacho alikuwa amekizungumza kwa habari ya baada ya miaka 70 wanarudi katika nchi ya kwao. Akiangalia mazingira, anaona Waisraeli wenzake wamekaa wametulia, kwa akataka kujua siri. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunamwona sasa Danieli anaanza maombi yake. Ukiangalia hapa Danieli hii sura kuanzia ule mstari wa 3 anasema hivi: nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Sasa angalia maombi yake yanavyoanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwako wampendao na kuzishika amri zako. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa maana tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kumletea mambo maovu makuu. Maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Basi Bwana ameyavizia mabaya haya akatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa, e Bwana Mungu wetu, uliyewatoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa kama ilivyo leo, tumefanya dhambi, tumetenda maovu. E Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa, e Bwana wetu, e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazia uso wako juu ya patakatifu pako palipoukiwa kwa ajili ya Bwana. E Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki zetu, lakini kwa sababu ya rehema zako. E Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu, kwa sababu ya mji wako na watu wako wanaoitwa kwa jina lako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Danieli anavyoenda mbele za Bwana kwa maombi, anabeba dhambi ya taifa zima na dhambi za mababa. Anamwambia tumekutenda nini? Dhambi. Hakusema kwamba baba zangu walikutenda nini? Dhambi. Hakusema Waisraeli walikutenda dhambi, yeye akajitoa. Hapana. Na wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba Danieli alikuwa ni mcha Mungu. Kwa namna yote yeye hakutenda dhambi, wala hakuwa sababu ya wao kwenda utumwani.
Lakini angalia maombi ya unyenyekevu aliyokuwa nayo, kwa sababu yeye Danieli alikuwa ni miongoni mwa taifa la Israeli na ni uzao wa taifa la Israeli na wako utumwani. Anaenda mbele za Bwana kwa toba, akibeba dhambi ile kana kwamba na yeye ni miongoni mwake waliotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana watu tunapoenda kwenye toba huwa tunasakisia watu fulani, lakini tunapoomba toba kwa ajili ya kanisa lazima tuende mbele za Bwana kama kanisa, tukisema na tukichukua ule uovu na tukiachukua yale makosa kana kwamba sisi ndio tumetenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anajaribu kunielewa? Kama umekuwa ukifuatilia maombi haya, anasema tumetenda nini? Dhambi. Hasemi wametenda nini? Dhambi. Kwa tunapoenda kwa toba kama kanisa, kwa namna ya Mungu kufunua ama kufichua vilivyofichika vinavyosababisha kanisa kukwama na kutokupiga hatua, lazima tuende mbele za Bwana kwa maombi kabisa na kwa unyenyekevu, ili ya kwamba Mungu apate kufichua na kufunua vitu mbalimbali vilivyojificha. Kama kuna manunguniko ya chini kwa chini, Mungu apate kuyafunua. Kama kuna vitu ambavyo haviko sawa, Mungu apate kuvifunua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na atakapokuwa amevifunua, manake tuweze kujua tunapigaje hatua, tunasogeaje. Wakati Danieli alipokuwa anafanya haya maombi, Mungu hakunyamaza kimya. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Immediately, kwa sababu yalikuwa ni maombi ya unyenyekevu, yalikuwa ni maombi ya rehema, Mungu siku ile ile alijibu, akamtuma malaika aje alete majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na malaika alipofika, Gabrieli akaanza kufunua ile siri ya miaka 70. Sitaki kuingia huko wala kuzungumzia huko. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Nachotaka kuzungumza ni kitu gani? Nataka nikuoneshe mambo haya machache ambayo wakati Danieli anafanya maombi aliyagusa ya muhimu sana. Angalia anavyoeleza ule mstari wa 4 mpaka wa 15 kwenye yale maombi yake. Ule mstari wa 5 anasema tumekosa, tumefanya maovu. Ule mstari wa ngapi? Wa 5. Anasema tumekosa, tumefanya nini? Maovu. Anabeba dhambi ya taifa akiwa ni mmojawapo ndani ya taifa. Tunapoenda mbele za Bwana kubeba kama kanisa, tusiseme fulani ametenda nini dhambi. Usiseme wazee wa kanisa wametenda nini dhambi. Usiseme wachungaji wametenda nini dhambi. Usiseme waumini wametenda nini dhambi. Usiseme praise and worship team wametenda nini dhambi. Angalia Danieli anasema, ule mstari wa 5 anasema tumekosa, tumefanya maovu. Afu angalia ule mstari wa 6 anasema tumekataa kusikia manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekataa kusikia manabii. Wakati nabii anatoa ujumbe Yeremia, Danieli hakuwepo na alikuwa hajazaliwa. Lakini angalia maombi yake, anasema tumekataa kusikia manabii. Wakati mwingine kuna namna Mungu alijaribu kutusemesha, lakini labda tuliweka pamba masikioni, hatukutaka kumsikia. Sasa lazima tuende mbele za Bwana kwamba kuna maelekezo Bwana uliyatoa, lakini alikufanyaje? Hatukusikia. Lakini angalia kitu kingine anachokizungumza ule mstari wa 11. Tumekuwa na uasi, tumevunja maagano. Alafu angalia ule mstari wa 14 anasema Mungu ulikuwa mwaminifu, sisi hatukuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Mungu, Mungu wewe ulikuwa mwaminifu, lakini sisi hatukuwa waaminifu. Ndio haya mambo yakafanyaje? Yakatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini angalia point ya mwisho. Unaweza ukaona huku ni kutubu kwa unyenyekevu pasipo kujihesabia kitu kinachoitwa nini?
Haki, kusihi rehema na msamaha wa Mungu. Ule mstari wa 16 mpaka wa 18 anasihi rehema na msamaha wa nani? Wa Mungu. Anamaliza maombi yake, Mungu anamtuma Gabrieli. Kwa nini? Aliangalia aina ya maombi. Maombi ya rehema yanamleta Mungu kwa haraka sana kufanya kazi na kuingilia kati mambo ambayo yanakuwa yamekwama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utaona tutakapoingia kwenye maombi haya kuna vitu vingi sana Mungu ataanza kuvifunua. Mungu ataanza kuzungumza na watu mahali hapa na tutaanza kusikia message tofauti tofauti. Kwa nini tumekwama? Kwa nini hatupigi hatua? Kwa nini watu waongezeki? Kwa nini wengine wanakuja nyuma yetu, wanapiga hatua, wanaenda spidi zaidi ya sisi? Kwani neno la Mungu halipo? Neno la Mungu lipo. Kwani matendo makuu ya Mungu hayapo? Matendo makuu ya Mungu yapo. Kwa nini hatusogei? Kwa nini hatupigi hatua? Tunaenda mbele za Bwana kwa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa haraka sana katika unyenyekevu. Nasi kwa unyenyekevu tukienda mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya kanisa, Mungu atafunua siri zilizojificha ndani ya kanisa zinazolifanya kanisa lisisonge mbele kwa idadi ya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Ayubu anaandika kwenye Ayubu sura 34 mstari 32. Ayubu 34 mstari wa 32. Maandiko yanasomeka namna hii. Ayubu 34 mstari wa 32. Nisiyoyaona nifundishe wewe, kama nimefanya uovu sitafanya tena. Nisiyoyaona nifundishe wewe. Sema, nisiyoyaona nifundishe wewe. Ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine vitu havisogei hata kwenye maisha yako mwenyewe kwa sababu ya mambo usiyoyaona. Lakini anayeweza kukufundisha ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza kukufundisha ni nani? Ni Mungu. Watu wanaweza wakazungumza kwa ufahamu wao na uelewa wao, lakini Mungu anajua yote. Mungu anajua kila kitu. Sisi tunaweza tukazani ni hivi, kumbe sio hivyo. Sawa sawa, eh? Mungu kumbe anaweza akawa na namna yake anavyolitazama jambo. Je, uko tayari twende mbele za Bwana sasa? Kwa hiyo maombi ya rehema yanafichua yasiyoonekana. Ngazi ya kwanza ya leo ni ngazi ya toba. Amen. Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu.